Nimelala zangu nasikia usiku eti nachokonolewa ukeni. Kilichonisaidia yani nilishtuka, lakini nikaa nanyanyuka taratibu ili kutazama ni nini kinanigusa. Ile namalizia hivi kutazama, namuona babangu mdogo kakimbia kajificha hivi chini. Unajua kitanda ni kirefu, yeye kalala chini, kwa kimbia kwenye godoro te. Ile hali ilinifanya nikajisikia vibaya, ila nikasema sina cha kumfanya, yani ujasiri ukaja haraka haraka pale, nikasema ngoja nikooe ili ajue nimfanyaje, nimemuona.
Umeamka.
Ila ile nilivyokohoa bado roho inauma kwa kile kilichotokea. Nilikuwa mdogo bado. Kwa hiyo kile kilichotokea nilikiona ni kitu cha ajabu. Nilishindwa kuendelea kulala, nikatoka nje. Nilipotoka nje nikaenda nikalia. Nikalia sana. Baadaye nikarudi zangu.
Kwa hiyo hapo wakati umelala ukasikia kama kuna kitu kinakuingia kama kinakuingilia, ulikuwa unahisi kama unaota ama ulikuwa na uhakika nguo zako zimevuliwa na iko kitu nakisikia, ama ilikuwa ndio kinataka kuingilia?
Nilikuwa nasikia ninachokonolewa hivi na vidole nasikia.
Na vidole. Alikuvua nguo.
Hapana, si unajua nimevaa kachupi. Unadhani alikaka. Jamani, nacheka kama zuri lakini inauma.
Sawa, ulivyorudi, ulivyomaliza kulia nje ukarudi ndani.
Nikarudi. Sasa ile kurudi usingizi hakuna, yani ni ile nimerudi tu basi nitafanya nini? Nitaenda wapi? Sina pa kwenda. Asubuhi pamekucha, akaweka zake la matumizi mezani, kaondoka. Sasa akawa kila akirudi jioni, mimi nishapika, nishafanya kila kitu, naenda kukaa kwa nje ya geti. Naogopa, yani mpaka nimsubirie alale ndo nifanyeje? Niingie ndani. Sasa pale si ndo akashtuka, yani huyu mtoto kajua direct kitu ambacho nakitaka kwake. Kwa hiyo ikawa siku ambazo zinafuata anakuja amelewa, anaanza kunitukana, anaambia wewe ndio umemfanya mwanamke wangu kaondoka. Sasa nakuwa najiuliza nimemfanya mama yangu kaondoka kwa sababu zipi? Ingali kasema anaenda Moshi kuna dharura. Kwa nini naambiwa hivi? Anatukana, anasema nimesema akirudi hapa aje akutoe hapa, sikutaki, sijui nini na nini, nitakuona ndani ya nyumba yangu na nifurugia nyumba. Akaa anatukana sana kiasi kwamba hata sielewi.